Kwa aljebra ya kwanza. Hapa tutaanza kuongea kuhusu utangulizi. Hapa tutaongea kuhusu utangulizi au mwanzo wa namba nzima. Tunaambiwa tunapatiwa nambari. Kuna 97102 na swali ya pili. Wacha tufanye kwanza. Tunauliza dhamani ya 0 9 1. Dhamani ya 0 ni nini? Ni 0. Dhamani ya 9 kwa hii nambari ni 9 0 0 0 0. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Dhamani ya 1 ni 100. Tunaulizwa vitu vingine. Tunaulizwa swali hiyo tena. Tunaulizwa kuna 4 1 2 4 1 2 3 5 3 9. Tunauliza dhamani, andika dhamani ya 5, dhamani ya 2, dhamani ya 4. Dhamani ya 5, 500. Dhamani ya 2, 1000 au ngili mbili. Utasikia watu wengine kwa nchi zingine wakisema hii ni elfu, watu wengine watasema ni ngili. Ukisema kwa Kiswahili sanifu nadhani ni ngili, lakini ni elfu, lakini kwa lugha mingi za Kibantu utapata inatamkwa, inasemwa hivyo ngili. Watu wengine watasema ngili moja, watu wengine watasema ngiri, ngiri, kama mnyama na wanivo. 4 4 0 0 0 0 0. 3, kuna bilioni 3 1 7 4 milioni 1 74 milioni 174 elfu 862 557. Dhamani ya 1 3 8 6. Tunaambiwa pata dhamani ya 3 8 na 6. Dhamani ya 3 andika 3 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Dhamani ya 8 8 0 0 0 0 0. Dhamani ya 6 6 0 0 0 0. Tunaambiwa andika kwa maneno. Kuna 10 4 6 2. Kwa hivyo itakuwa ni elfu au ngiri kumi. Watu wengine wanasema ngiri kumi mia nne sitini na mbili. 2 6 9 5 6 0 4. Ni elfu au ngiri mia sita tisini na tano mia sita na nne. 4. 4. Acha tufanye 3 5 2 0 6 2 8 3. Milioni 5 elfu ngiri mia mbili elfu ngiri mia mbili na 6 283. 4. Acha tuandike 4 7 3 4 4 7 2 7 5. Aya, 473,000,440. Kwa Kiswahili cha Kibantu sawa, kwa Kiswahili cha Kibantu hapa watasema 40, lakini hapa tutatumia tu 40 kwa sasa. Haya, 47, saba imetoka pia kwa Kiarabu. Haya, 275. Hizi nambari zimetoka kwa Kibantu, hii imetoka kwa Kiarabu. Lakini hii haijalishi kwa sasa. Tutashughulika na hiyo tukianza kusoma mambo ya lugha. Haya, tunaambiwa andika kwa nambari. 1 bilioni 2 milioni 649 9 elfu ngili 788 302. Bilioni 2 milioni 649 elfu au ngili 788 302. Milioni 3 milioni 3 elfu ngili 645 771. 3,000,000 elfu au ngili 645 771. Elfu au ngili 75 747. Aya, 75 747. Aya, tunaambiwa kadiria kwa makumi. Aya, 1 ni 2 3. Aya, kadiria kwa makumi itakuwa ni 8 1 4 0. Kwa nini? Angalia hii nambari. Makumi ni hapa, mamoja ziko hapa. Tunaangalia hii ndo makumi.
Hii ndo makumi, hii ndo makumi. Angalia nambari inayofuatilia. E, E, E. Zimefikia 5. Ndio au la? La, haijafikia 5. Inateremka inakuwa hivi. Imefikia 5, ndio, inapanda juu. Inafika hapo. Imefikia 5, la, inateremka. Aya. Kadiria kwa mamia. Kadiria kwa mamia itakuwa ni nini? Utaangalia E, E, E. Aya, angalia nambari inayofuatilia imefikia 5. E, E, E. E imefikia 5, itapanda juu. E imefika 5, la, itateremka. Itakuwa ni 1 0 0. E imefikia 5, la, itakuwa ni E. Aya. Tunaambiwa kadiria kwa mangili au maelfu. Itakuwa ni 1 3 3 8 7. Aya, hapa maelfu, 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 mangili, mangili, mangili. Zote ni 3. Aya, acha nibadilishe hii iwe 6, hii iwe 7. Aya, kadiria kwa mangili au maelfu. Hii itakuwa ni nini? Utaangalia nambari inayofuatilia. Aya, imefikia 5, la. Itakuwa ni imefikia 5, ndio. Hii inapanda juu na 1. Imefikia 5, hii imefikia 5, ndio, hii itapanda juu na 1. Aya, hapa tutashughulika na jaribio ya kugawa. Jaribio ya kugawa. Inaweza gawikana. Inaweza kugawika na 2, 3, 4, sio 4, 5, 6 na 10. Aya, kama nini imefanyika? Tuseme 2 kama namba ya mwisho. Kama namba ya mwisho kwa nambari ni 0, 2, 4, 6, 8. Aya, 3 kama jumla ya nambari inaweza gawika na 3. Kwa mfano 1, 2, 3. Nikiongeza 1, 2, 3 nitapata 6. 6 inaweza gawika na 3? Ndio. Kwa hivyo inaweza, nambari hii nzima inaweza gawika na 3. Aya, hapa kama inaweza gawika na 5 kama namba ya mwisho ni 0 au 5. Haya, inaweza gawika na 6 kama nini? Kama Kama inaweza kugawika na 2 au 3. Kwa hivyo unaangalia hizi zote zikiendana pamoja inaweza gawika na 6. Inaweza gawika na 10. Tatumia gani? Kama namba ya mwisho ni 0. Haya. Sasa na sasa haya, sasa wacha tushughulike na kupata. Haya, kuna nambari kadhaa. Kuna 68, kuna 280, kuna 3795, kuna 568445, kuna 11751. Haya, tunaweza kujuaje kama hii inaweza gawika na nini hata bila kuangalia? 2. Inaweza gawika na 3. Hii ongeza hii, 6 ongeza 8 ni 14. Inaweza gawika na 3? La. Kwa hivyo hapana. Inaweza gawika na 6. Kama hizi gawika na 2 na 3 pamoja, hizi gawika na 6, hizi gawika na 5 kwa sababu haishi na 0 au 5. Haya, kwa hivyo 2 pekee. Hii inaweza gawika na 2. Inaweza gawika na 3. Ongeza 2, ongeza 8, ongeza 0 ni 10. Haya, kwa hivyo hii haiwezi gawika na 3. Kwa hivyo pia haiwezi gawika na 6, lakini inaweza gawika na 5 kwa sababu inaisha na 0. Inaweza gawika na 10 kwa sababu inaisha na 0. Haiwezi gawika na 2. Inaweza gawika na 3. 3 ongeza 7 ongeza 9 ongeza 5 itakupa 10 ongeza 14 itakupa 24. Inamaanisha nini? Hii nambari inaweza gawika na 3. Kwa hivyo 3 inaweza gawa hii yote. Nambari gani ingine? 6 haiwezi, 5 inaweza kwa sababu hii inaisha na 5. Na ni hizi mbili pekee. Haya, 11. Haya, hii ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii. 8, 8 ongeza 8, 16. Na hapa 11. Itakuwa ni 27. Kwa hivyo inaweza gawika na 3. Inaweza gawika na 2 kwa sababu inaisha na 4. Pia kwa sababu inaweza gawika na 2 na 3, inaweza gawika na 6. Haya, 1 ongeza 1 ni 2, 2 ongeza 7, 9, 9 ongeza 6, 14. Haiwezi gawika na 2 au 3. Kwa nini haiwezi gawika na 2? Haiishi na namba shufwa, inaisha na namba witiri. Haya, 3 haiwezi gawika na 3. Wacha tuangalie tena. 2 ongeza 7 ongeza 6. Ndio, hii inaweza gawika na 3. 3 pekee lakini. Na ni hivyo, tuendelee. Tumia mti wa gawo kufanya mgawanyiko wa namba tasa. 1, 45, 2, 5, 5, 8. Wacha tuanze na hii. 3, ndasema 15. 3, 5. Kwa hivyo ni 3 zidisha 3 zidisha 5. Haya, hapa kitu cha kwanza 2. Unaanza na ile ndogo kabisa.
2 gawa hii itakuwa ni 27, 54 toa 18, 9. Ndio. 18, 0. Aya, 2, 7, 9. Ongeza hizi tatu. Itakuwa ni 9 ongeza 9. 2 ongeza 7 ongeza 9 itakupa 18. Inaweza gawika na 3, ndio. Kwa hivyo hii nambari inaweza gawika na 3. 3 itakuwa ni 9 3. Hii zidisha hii itakupa hii. 3 tena itakupa 3 1. Na hii 31 ni nini? Ni namba tasa. Kwa nini? Zile nambari ambazo zinaweza gawa hii ni 2 pekee, 1 na 31. Kwa hivyo hii imeishia hapo. 2 zidisha 3 zidisha 3 zidisha 31. Haya, 3 1 8 2 0. Haya, 2 itakuwa ni 9 1 0. 2 tena itakuwa ni 4 5 5. Tuseme 5 91. 91 inaweza gawika na 3. Tutaangalia kama inaweza gawika na 7. Kwa sababu hakuna jaribio ya nambari 7, tutajaribu na namba 7. Kwa hivyo kila wakati kama hakuna nambari inaweza fanya, unafaa kuangalia namba 7, nambari 7, nambari kugawa, unafaa kugawa na nambari 7. Haya, itakuwa ni 7, 21, 3, 21, 0. Haya, kwa hivyo hapa ni 7, 7 gawa hii ni 13. Itakuwa ni 2 zidisha 2 zidisha 5 zidisha 7 zidisha 13. Haya, 4 6 5 4 itakuwa ni 2 3 2 7. 2 gawa hii itakupa hii. Haya, hapa 2 3, twende na 3. 3 itakuwa ni 1 0 9. Haya, hii inaweza gawika na nambari gani? Tujaribu 7 kwa sababu haiwezi gawika na 5, haiwezi gawika na 2 na haiwezi gawika na 3. Kwa nini najua na haiwezi gawika na 3? 1 ongeza 9 ni 10. 10 haiwezi gawika na 3, kwa hivyo hii nambari haiwezi gawika na 3. Haya, 1 0 9, 1 tuseme 7, itakuwa ni 39. Hii haiwezi gawika na 7, kwa hivyo itakuwa ni 2 3 1 0 9. Hii imeishia hapo. 5 2 3 5 0. 2 itakuwa ni gawa na 2, wacha tugawe tu hapa. Itakuwa ni 1 1 1 5 7 1 4 10 5. Itakuwa ni 1 1 7 5. Haya, 2 ongeza 7 9. 9 ongeza 5 14. Haiwezi gawika na 3. Tugawe na 5. Itakuwa ni 2 10 17 3 15 5. Gawa na 5 tena itakuwa ni nini? Itakuwa ni nadhani ni 47, lakini wacha tujaribu kwanza. 5 peleka 3 juu, 2 3. Kwa hivyo itakuwa ni 47. Hii ni namba tasa. Kwa hivyo hii imeishia hapo. 2 5 5 47. Pata kigao kikubwa cha shirika. Kuna 24 36. Tumeambiwa tumia mti wa gao. Kwa hii tutatumia mti wa gao, kwa ingine tutatumia vizidishi, tutatumia manjia kadhaa. Haya, 2 2 12, 2, 6, 2, 3. Kwa hivyo itakuwa ni 2, 2, 36, 2, 18, 2, 9, 3, 3. Haya, itakuwa ni gani? Tuandike hizi zote. Hii 36 itakuwa ni 2 mara ngapi? 1, 2. 3 mara ngapi? Mara 1. Kwa hivyo ni 2, 2. Haya, itakuwa ni 2, 2, 2, 2, 3. Alafu hapa ndaandika 2, 2, 3, 3. Haya, itakuwa ni 2. Kwa hivyo hapa itakuwa ni 2 zidisha 2 zidisha 2 zidisha 3 zidisha 3. Haya, 8 zidisha 9 itakuwa ni 72. Kwa hivyo kigao kikubwa cha shirika ni hii. Hapa tumetumia mti wa gao. Acha tuendelee. Tunaendelea kutumia mti wa gao. 14 42, 14 2 7, 42 2 3. Tumemaliza. 14 42 2 7, alafu 2 3 7. Zidisha 2 zidisha 3 zidisha 7, tumepata 42. Kwa hivyo kigao kikubwa cha shirika ni 42. 26 78 2 13 78 2 39 3 13. Haya, tuandike hizi. Itakuwa ni 2 13. Hapa ni 2 3 13. Haya, 2 zidisha 3 zidisha 13 itakuwa ni nini? Itakuwa ni 78 ndo kigao kikubwa cha shirika. Kwa nini? Kwa sababu huwaurudii nambari. Tuseme hapa 2 imetokea na hapa 2 imetokea. Sitazidisha 2 na 2, hakuna haja. Nahitaji tu kuzidisha mara moja. Kwa hivyo ndaandika e chini ya e. Alafu 3, alafu 13. Hapa tumeambiwa tumia vizidishi kupata kigao kikubwa cha shirika. Haya, 2 9, tutaandika 2 4 6 8 10 12 14 16 18. Haya, hapa ni 9 18. Na ni hivyo. Kigao kikubwa cha shirika ni 18. Hii ndio jibu. Haya, hapa kuna 16 na 5 ndio. Haya, itakuwa ni 16, 16, 32, 48, 64, alafu 80. Hapa ni 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 ni 60, 60, 65, 70, 75, 80. Hizi mbili, kigao kikubwa cha shirika za hizi nambari mbili ni tumetumia njia ya vizidishi. Haya, tunaambiwa hii na hii itakuwa ni 6, 12, 12. Kwa hivyo kigao kikubwa cha shirika kwa hizi mbili ni 12. Asanteni, leseni imeisha hapo.